Tafadhali sana pasitokee mkanganyiko katika maelekezo haya, kwa sababu maelekezo haya yamejikita kwenye vitu viwili. Yaani tujue kutofautisha vitu hivi viwili. Cha kwanza ni watu ambao walikata tiketi Machi 8 alafu ile mechi ikayeyuka. Yayo ile tiketi bado unayo, si ndio bwana eh? Ile tiketi bado unayo nyumbani. Utaratibu wa wewe ambao ulikata tiketi Machi 8 na ile tiketi bado unayo, hata kama ulitumia kwenye mechi nyingine, lakini unayo nyumbani. Wewe ikifika Jumatano, nenda moja kwa moja uwanjani, kapunch taratibu kama kawaida, ingia ndani. Utaratibu wa pili ni kwa yule ambaye alikata tiketi, sasa kwa sababu zake yeye akapoteza hiyo tiketi. Maana tunadili pia na watu ambao hawawezi kutunza vitu. Wewe ambaye ulipoteza tiketi ya Machi 8, yani ile kadi ulishindwa kuitunza, huna pochi, huna kabati, huna lolote, bahati mbaya ukaipoteza ile kadi. Sasa wewe ndio utaratibu wa swap unakuhusu. Ieleweke vizuri hivi, yani ambaye amepoteza, yani huna hiyo kadi, lakini unakumbuka ulikata. Isitokee watu wakata usumbufu pale, unaijua hujakata, haumo, unakwenda kushupaza mishipa ya shingo na mimi nilipoteza. Utaratibu huu tofauti mwingine kwa wasumbufu, bodi muutafute na shauri. Mtu akijua ana uhakika, yani kwamba wewe kadi ulikuwa hujakata, maana unajua mlango tuliofungua au sasa watakuja watu pale kusumbua tu mfumo. Mimi nilikata, nitafute humo 07 07, uwe na uhakika nayo, ili usitupe mlongo mrefu na watu wakashindwa kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ambao ulipoteza kadi, vituo vimetajwa vya kwenda na siku ya mchezo jinsi gani N-Card na bodi ya ligi wanawajali mashabiki wetu. Mmepewa mpaka siku ya mchezo pia utaratibu geti A na geti D, si ndio eh?
Ndio.
Yale mageti muende pale mtakuta deski maalum
Mwisho kabisa kule kwa mwisho kabisa.
mwisho kabisa. Unajua deski maalum, kama ushaenda kituo cha polisi kama mimi, kuna dawati pale maalum la ustawi, yani kuna watu maalum. Ndio wewe ambao umepoteza kadi. Bwana, mmempa heshima huyu mtu. Taratibu mzuri, yani kadi ukutunza mwenyewe, lakini siku ya mechi umewekewa geti dawati maalum na geti maalum. Ukifika pale unatoa taarifa zako, bwana, mimi nilisajili kwa namba hii na hii, kadi yangu imepotea. Wanaingia kwenye system, wanaangalia wewe Almasi nani, unapewa cha kwako.